Na tamko la serikali kwa siku hii ya leo ni kwamba yale maji yanaenda kufunguliwa leo. Na kama kutakuwa na shughuli zozote za kuweza kufanya usafi kwenye mfereji na nini, viongozi wenu wapo, Mheshimiwa diwani pamoja na timu yake wataenda kusimamia. Sasa naona kama kuna vigingi vigingi vingi. Sasa mimi nawaambieni haya maji inabidi mkae chini yagawanywe, na kuanzia kesho maji kule chini yaanze kushuka. Kama mtafanya nani, atakuja mtu wa bonde, mtaongeza gallons mtumie kwa wakati mmoja, au kama mtafanya labda leo yanatumika hapa siku nzima, kesho mnafunga wenzenu wanatumia siku nzima, hilo pia linawezekana. Yaani msifanye, usilete mambo ya mchezo mchezo katika hili. Na nakwambia hapa mbele ya nani wananchi wengine wa eneo hili, kaeni mweke utaratibu mzuri. Na sitaki kusikia kwamba siku yoyote unazuia, maana umeanza vikwazo vikwazo, oh, sijui bonde walisema mambo ya kitaalamu, bonde walishamaliza siku nyingi. Hayo yote unayo claim wewe hayapo kwenye. Nataka ufanyike utaratibu mzuri, waliopo hapa wapate maji na kule chini wapate maji, na hata siku moja nisisikie mtu yoyote ameenda kinyume na utaratibu ambao mtakuwa mmeuweka. Majina, lete karatasi.
Sasa huo hupo tukakubaliana kwamba endapo haya maji basi yatapungua, watakuwa na achana siku moja moja, lakini wakati wa maji mengi sasa hivi wajaze maji mferejini, wagawane mengine, hawasaidie pia kuokoa ndugu, kwa sababu maji ni rasilimali ya taifa ndugu zangu, na hakuna mwenye title na maji haya. Haya maji yako mtoni mpaka yanafika huko, nayatoa kuanzia huko Meru mheshimiwa, napanda mpaka juu mwanzo wa bonde, naleta maji, wanapata maji hao. Kwa hiyo kama si hivyo mwezi wa 7 kishuti kikifika, Wameru wakifunga maji yote, nyinyi mtatumia nini? Yaani tupendane, tu msingi. Katibu tawala alisema watu wapendane. Hapa upendo haupo. Changamoto ilikuwa ni njia, mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio swala mgao. Swala la mgao mimi nasimamia mgao. Na kimsingi hamna siku ambaye nimesimamia mgao ukaleta shida. Maji usiku yanateremka yanaenda Marurani, Mzimuni, Nduruma, maana kuna watumia maji wengi mheshimiwa.
Ilikuwa ilete kilio kwako, kwa sababu tumekaa tumechanganywa. Sio kama viongozi wa kamati za maji wafanyi kazi, wanafanya kazi, lakini huyu Alan anayeitwa Alan ambapo ni koti buruka Wagomba Esther, maana sio mwenye shamba, ni koti buruka, amekuwa chanzo cha watoto wa maji ya moto kufa na kashakoo. Amekuwa chanzo cha mazao maji ya moto kuungua kila mwaka.
Wamama tumechoka, ukienda huku hamna, yani ukienda shambani ni unasema bora jana kuliko ni leo. Ukipaki kucha, ukiangalia anga haionyeshi matumaini yoyote. Basi tukaona jana ni bora tuandamane kabisa, tuje kwako na wewe utuangalie kwamba kwa jicho la huruma kwamba utatuweka wapi, utatuenda tunaomba ukatutetee kule kule kwa huyo ambaye anayezidi kufunga njia, kwa maana sisi hapa hatuonekani kwamba ni wanachama au ni wanakijiji wa Tanzania, hapana. Yani tunaonekana kwamba ni wale wahamaji, tena wahamaji ambaye hawana.